Desemba 16, 2018. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Waswahili wanasema shida ni mazoea na raha pia ni mpito. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelizoea kwamba ni kitu ambacho kinatokea kwa Watanzania wenzetu, na huyu ambaye tunamuona mbele yetu sasa hivi hapa anaitwa Amos, lakini kikubwa zaidi ni mtu ambaye ana matatizo. Nafikiri unamuona amelala, ni kijana mdogo ambaye alikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo kikubwa zaidi nataka pia tuweze kufahamu nini ambacho kinachomsumbua na kupitia Watanzania sasa hivi waweze pia kufahamu. Amos, jambo?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mambo?
Poa.
Pole.
Asante.
Kwa niaba ya wadau na Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, nataka uambie nini hasa zaidi kinakusumbua wewe Amos?
Kwa sasa nasumbuliwa na mgongo.
Okay, labda tatizo lilikuwaje? Yaani ilianziaje mpaka kufikia hapa ambapo wewe umefikia Amos?
Nilipata matatizo mwezi wa 4 tarehe 25 Jumatatu asubuhi. Nilikuwa nimetoka nyumbani naenda shuleni. Nimefika shuleni niliweka vitu vyangu kwenye lango la shule. Mwalimu, kipindi cha kwanza kawa kimeanza, kipindi cha hisabati. Mwalimu akaja akaingia darasani akasema, ni watoto leo mmeniuzi sana na mmefeli mtihani wangu, kwa hiyo waambieni. Akasema jamaa, naombeni mkanitafutie fimbo. Tukasimama mimi na mwenzangu twende tukatafute fimbo
Wapi? Wapi?
shuleni,
Yaani shuleni ni wapi?
shule Samora, Samora Machel iko Mbeya, airport ya zamani.
Samora iko wapi? Ah, ah.
Haya, tumefika pale tukawa tunatafuta fimbo, fimbo chini tukitafuta hatuzioni. Sasa mimi nikasema hapa tutafika mbali, hebu ngoja ni pande juu ya mti mara moja nichume fimbo tumpelekee mwalimu, manake ana hasira, asije akasema tunamcheleweshea fimbo ili wasituadhibu. Nikapanda juu ya mti, nimepanda nimechuma fimbo vizuri. Sasa wakati nageuka nishuke, nikateleza, nikadondokia kichwa, ikafuatia shingo, nikapindi, yani najizuia na mikono, mikono ikapinda, nikamalizia na mgongo. Kwa mgongo ukapata shida, huku chini nikawa hafanyi kazi, wakanichukua wakanipeleka hospitali rufaa Mbeya. Nikakaa pale, lakini matibabu nikawa sipati. Kwanza cha kwanza nilipofika ile siku tu ya kwanza, wakanipima x-ray, wakanipiga x-ray, nikaingizwa udini. Udini nikavuliwa nguo zote, nikapelekwa ICU. ICU wakanifunga na hiki kola, afu nilivyo wakaja jioni ile ndio wakaja kunyosha mikono, lakini mikono walivyonyosha haikunyoka kabisa, ikawa imenyoka lakini imerudi, lakini haijarudi sehemu yake ambayo ilitakiwa iwepo. Kwa hiyo nikakaa pale, nikakaa ICU siku 3. Nilivyokaa ICU siku 3, siku ya tatu hiyo ndio nikawa natolewa nikapelekwa kwenye wodi za kawaida. Zile nikafika kule nikawa nimelazwa. Sasa matibabu yakawa hamna. Kwa hiyo sifanyiwi matibabu, nimekaa tu pale nikilalamika maumivu ndo wananipa dawa ya maumivu. Nikilanilii ndio hivyo wananipa dawa ya maumivu. Sasa mama akasema basi hapa hii itakuwa mtoto ni mgonjwa amelala kitandani tu, hakuna matibabu yoyote anayopata, kwa nini tusiombe rufaa tumpeleke Muhimbili?
Na ni mwalimu nani alikutuma alikuagiza kwa ajili ya nini kwenda kukata nani?
Mwalimu wa hisabati anaitwa Gaspar.
Kukata fimbo? Anaitwa nani? Okay.
Sasa tumefika, yani mama alivyoenda kumnani kuomba rufaa wakasema watatugaia. Sasa walivyosema wanatupa, lakini wakawa wanatusumbua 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 hivyo hivyo wanatusumbua. Wakasema rufaa hapa mpaka Mbeya kwa kutumia gari lao ambayo ni ambulance itakuwa 600,000. Haya, tukachanga hiyo 600,000, wakachanga wakachanga changa ikafika 600,000, walimu na ndugu wengine wakachanga, ikafika hiyo 600,000. Sasa tumefika 600,000 tena wakaanza kukataa kutupa rufaa.
Akaanza kusumbua, ndo mama akachukia, akawafuata kufuatilia baba zangu wakawafuatilia, ile kufuatilia ndo akatoa rufaa kama leo kesho ndo naondoka, leo ndo akatoa hiyo rufaa, lakini na penyewe jioni usiku sana. Sasa kenali kama Jumatano, na ilikuwa Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 5 ndo tukawa tunakuja Muhimbili, ndio hiyo transfer tumepewa sasa tuje Muhimbili. Nilifika Muhimbili nikapimwa vipimo vyote, nikapokelewa vizuri tu, vipimo vyote nikapimwa usiku ule ule, nikabakia tu MRI ndio sikupima usiku ule. Nikapelekwa odini, wakanipangia odi. Sasa nimekaa odini mule napatiwa matibabu, madaktari wakaja kuniangalia. Sasa wakasema huyu lazima tumpangie operation. Operation wamenipangia, wakamwambia mama alipe. Kulipa mama amelipa, wakaanza tena na wenyewe kutusumbua.
Operation walimwambia ni shilingi ngapi ambayo ulikuwa unatakiwa ulipe?
Milioni ngapi mama? 1,100,000 na laki, 1,100,400 za operation. Sasa tumenalii wanakaa pale, tumenalii wanasema mara nini, nilikuwa hivi nimelazwa, wanakuja kunichukua kunipeleka theater.
Maisha ni kama taa za barabarani, kuna nyekundu, kijani na njano. Nyekundu inaashiria matatizo, kijani inaashiria mema ama kipindi cha furaha, lakini njano ni kipindi cha kusubiri.
Nikifika theater nakaa tu nasubiria, yani hapo nipo na njaa, sijala kitu, narudishwa tena, yani sijafanyia operation wala nini.
Au upo kwenye nyekundu au upo kwenye njano. Huu ni uweza kuzungumzia zaidi nyekundu.
Wanasema sijui daktari hayupo.
Watu wengi tunakikimbia kipindi cha nyekundu, lakini ni kipindi muhimu sana, ndicho ambacho tunatakiwa tuonyeshe uimara wetu.
Kesho atanipeleka tena, watasema vyuma havipo. Kwa hiyo ndio nikawa nasumbua na yenyewe mama yeye akachukia, akaenda kuongea na wakubwa zaidi huko juu, madaktari, ndo wakanili wakanipangia Jumanne,
Katika maisha kuna changamoto kubwa, majaribu ni mengi katika kutafuta. Unaweza ukapata magonjwa, unaweza ukapata mikasa mbalimbali, lakini kikubwa ni kujipa moyo.
ndo nikafanyia operation nikakaa kama
Jumanne ya mwezi gani sasa ulikuwa?
Ndugu Mtanzania, ndugu mpenda maendeleo ya vijana, ndugu mpenda wapambanaji, huu ndio wakati wako wa kuonyesha moyo wako.
ya wa sita huo. Jumanne mwezi wa sita, sikumbuki tarehe ngapi, ila ilikuwa ni Jumanne.
No.
Tumenili nimefanya operation nikakaa kama siku tatu.
Ndugu zangu, katika maisha kuna kupanda na kushuka,
Siku ya tatu ile ndo tukawa naruhusiwa yani kuja nyumbani
Kwa hiyo hiyo ilikuwa operation ya nini ambayo ulianza nayo kufanya kwanza?
lakini zaidi tunapokuwa tumeshuka
ya mgongo.
Ya mgongo.
tunavuka kukimbiana, tunavuka kutokusaidiana, tunavuka kukata tamaa.
Kabla sijafanyia operation miguu yangu yani ilikuwa iko stable, yani haijikunji kama hivi ilivyojikunja sasa hivi.
Lakini niwahakikishie kwamba unapokuwa chini, unapokuwa umekimbiwa, ukimtanguliza Mungu mbele, utaiona njia.
Yani ilikuwa yenyewe imenyoka tu imetulia, hata kufanya hivi unakunjika. Sasa hivi tokea nirudi nyumbani wakinifanya mazoezi mguu unakuwa mgumu.
Majaribu ni sehemu ya maisha, wala hayatuogopi.
Sawa, mazoezi walikuwa wanafanya, lakini mguu haunyoki, yani umekakamaa.
Kujikwaa ni sehemu ya safari, wala sio aibu.
Kwa hiyo hautaki kabisa kunyoka.
Kuanguka ni hatua katika kupaa, lakini kuinuka ni uamuzi wako.
Hapo mpaka leo
Kila mtu anaweza kuinuka. Wewe unaweza, mimi naweza.
ndo tukaenda nandi, mama akawa anahangaika hivyo hivyo.
Kusaidiana ni thawabu, kushikana mkono ni wajibu.
Kwa hiyo baada ya operation ya Amos, yani kuna nafuu yoyote labda ambayo ulisikia baada ya hiyo operation?
Tusaidiane, tuinuane, tuungane katika mema, sio kushikamana.
Hapana.
Kwa hali ni ile ile?
Labda yani nafuu niliyoisikia niliyoipata tuseme kukaa.
Kukaa.
Maanake kati mzima vile kiuno kilikuwa kinagoma kabisa kusimama hivi.
Yaani kabla hujafanyiwa operation ndio kiuno kilikuwa kinagoma.
Kabla sijafanyia operation kiuno nilikuwa nikinyanyuka naishia hapa tu. Yaani sinyanyuki moja kwa moja yani na kinagoma.
Huwezi kukaa moja kwa moja.
Hivi nilivyofanyia operation kikawa kidogo kilaini, nikawa naweza hata kukaa. Lakini mwanzo nilikuwa napata shida, sasa hivi nimeshazoea.
Okay. Kwa sasa hivi unaweza kukaa sasa.
Sasa hivi naweza kukaa, ila kwa hapa kitandani siwezi, manake miguu inajikunja, kwa hiyo nitakuwa nakalia mgongo, sikalii matako.
Okay. Kwa hiyo sasa mwalimu, baada ya sasa ya lile tukio kutokea, kulikuwa na hatua zozote labda serikali kama serikali walizichukua kwa mwalimu ambaye aliwaagiza nyinyi kwa ajili ya kwenda kuchukua hizo fimbo? Au labda baada ya hilo tukio kwa kuwa na taratibu zingine zozote kwa mwalimu ambazo zilifuatwa?
Yani hapana kwamba kusema tulimshtaki. Hapana, tukumshtaki mwalimu, tulimnali tukasema tutakuwa tunashirikiana. Sasa wenyewe tulipofika huku wakatoa tu, tulipofika wakati niko hospitali walitoa hela ya operation kidogo, na hiyo hela ya kuchangia kwamba kusema nani usafiri kutoka kule mpaka huku ndio ikanitokea nirudi nyumbani, hata salamu hawajawahi nijulia hali tuseme.
Okay. Baada ya kutokea hii Amos, unaiona wapi ndoto yako sasa ambayo labda ulikuwa ukiota, ulikuwa unaota wapi? Ulikuwa unaota kwa kufikia sehemu gani wewe kama wewe? Sasa baada ya hili tukio kutokea sasa hivi, nini ambacho labda kimekatika kwako?
Yaani kwa sasa hivi kwa sasa ni masomo tu ndio ambayo yamekatika kwangu, sio kwamba nani na ila ninachotamani
Safi kwema. Nimekuwekea hapo ndani.
Ni kurudi tu shuleni, kuweza kupona na nirudi shuleni kuendelea na masomo ili nitimize ndoto yangu ya kuwa daktari.
Mm. Okay. Okay, ndoto yako ni kuwa daktari.
Ndiyo.
Okay. Na sasa hivi tumeona pia leo naibu waziri amekuja hapa na wameweza kuonyesha nia yao pia kwako.
Ndiyo.
Sasa wewe umelipokeaje pia hili?
Nimewashukuru, nimelipokea kama walivyokuja na ninawashukuru sana kwa sababu na wenyewe wamelipokea hili jambo.
Okay. Okay.
Nawashukuru sana.
Na nini sasa tutegemee labda baada ya wao kuleta pia labda kuonyesha nia yao pia kwao kwamba wana nia ya kukusaidia, wamefikia pia hatua fulani, wewe unahisi kwamba kwa nia ambao walioionyesha wao unaweza ukafanikiwa katika hichi ambacho labda unakitegemea katika maisha yako wewe?
Naweza nikafanikiwa kwa sababu wameonyesha nia, wamenipa moyo kidogo. Wamenipa moyo.
Okay. Na sasa hivi uko darasa la ngapi?
Nilikuwa form 2.
Uko form 2.
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo mwakani utakuwa uingie form 3 sasa.
Ndiyo.
Labda kauli yako kwa Watanzania ambao wanakuangalia kupitia hii channel ya Muungwana pia na Icon TV, kauli yako au wito wako ni upi?
Kwa serikali.
Kauli yangu kwao, nachotaka niseme tu, naombeni tu uweze kunisaidia niweze kupata matibabu zaidi, na nataka niseme kwa Watanzania wote wenye ulemavu kama mimi, yani ambao waliopata matatizo kama mimi, kwamba wasiweze kukata tamaa.
Mm.
Mimi kama mimi sijakata tamaa. Sio kwamba ulemavu huu nilivyopata, yani ugonjwa, yani ili tatizo nilivyolipata, sikulipata kwamba kusema huu ndio utakuwa mwisho wa maisha. Hapana. Ila nachotaka tu kusema, yani don't give up.
Shida ni mazoea, lakini raha pia ni mpito. Kwa kikubwa zaidi tujitokeze, lakini tujitoe kile kidogo ambacho tulichonacho tuweze kumchangia Amos, kijana mdogo ambaye mwenye ndoto zake na amelala kitandani sasa hivi, ambaye anahitaji kufikia kule ambako ndoto zake pia zilipo. Kwa hiyo tumchangie kupitia akaunti namba ya CRDB 0152 41 36 29 00 0 pia tena, lakini jina litatokea ni Amos Gabriel Amos pia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday